Kamishna wa Jeshi la Zimamoto Thobias Andengenye amesema ufinyu wa bajeti ni moja ya changamoto zinazokwamisha jitihada za jeshi hilo kutoa huduma bora za uokozi na elimu kwa umma. Akizungumza katika ziara yake ya kutembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam, kamishna huyo wa jeshi la zimamoto ameomba shirika la TBC lishirikiane na jeshi la zimamoto kwa lengo la kuharakisha utoaji wa elimu kwa umma kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa na TBC1 na TBC Taifa. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Aaron Mrikaria.
Ziara ya kamishna wa jeshi la zimamoto nchini Thobias Andengenye katika studio za TBC Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo amejionea maandalizi ya utengenezaji wa vipindi, taarifa za habari, studio za kurushia matangazo, likiwemo gari la matangazo ya nje OB van. Mara baada ya kuzuru eneo hilo, ukawadia wasaa wa mazungumzo baina yake na uongozi wa TBC, ambapo ametumia fursa hiyo kushauri umuhimu wa ushirikiano baina ya TBC na jeshi la zimamoto kwa manufaa ya umma.
Moto na uokoaji ili kuweza kuokoa maisha na mali za Watanzania. Tutajitahidi kutengeneza timu kupitia afisa habari wetu ili in details tuone nyanja ambazo tunaweza tukazifanyia kazi kwa haraka na zile ambazo pengine tutazifanyia kazi polepole. Na pia tuta take advantage ya huo uwepo wa mikutano ya watayarishaji wa hivyo vipindi ili na sisi huko tunakoenda tungependa kuwa na watu wetu wa habari wa mikoa yote ili Puyo sasa aweze kuwaongoza. Maana hawezi unakuwa na afisa habari mmoja ambaye yuko centered makao makuu, haiwezi kukidhi kiu ya watu kuweza kupata elimu. Hata jeshi lenyewe pia kukusanya hizo taarifa, maana yake linakuwa halina uwezo wa kukusanya taarifa kutoka kwenye mikoa zikaja kwenye center kwa ajili ya matumizi ya jeshi zima. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni fursa ya sisi kuona watu ambao wana taaluma kidogo ya habari, lakini kuendelea kutengeneza madawati ya habari katika mikoa yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba ameahidi ushirikiano na jeshi la zimamoto katika kutoa elimu kwa umma.
Elimu hii ikiwafikia wananchi kwa wingi, kusema kweli wengi wata appreciate sana kazi inayofanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji, sio hapa tu, dunia nzima. Wale ni watu ambao watu wanawapenda kweli kweli, ni vizuri watu wakafahamu.
Baadhi ya viongozi waandamizi wa TBC wakatoa maoni tofauti namna ya kuboresha mawasiliano baina ya taasisi hizi mbili kwa lengo la kutoa elimu ya kinga dhidi ya janga la moto na uokoaji.
La zimamoto na uokoaji kushiriki katika mikutano yetu ya elimu kwa umma ni eneo kubwa sana na nzuri sana kama mtapata nafasi ya kushiriki katika mikutano hiyo. Inatoa elimu nzuri sana kwa jinsi ya kuweza kutayarisha. Mnasema mtayarisha documentary, lakini sisi tuna utaalamu, tuna wataalamu wenzangu wanaoshughulika na idara hiyo kuweza kupanua uelewa wa watendaji katika jeshi lako. Mimi
Mkitushirikisha mara nyingi, hiyo ni njia mojawapo ya kujulikana kwenu, tukiacha vile vipindi ambavyo tutasema tutatengeneza pamoja. Kwa hiyo mimi naomba tu ushirikiano wa karibu, kutapokuwa na activities tuwasiliane.
Lazima mje mtufundishe namna ya kuzima moto, moto aina gani unatumia, nani aina gani hapo unatumia maji, hapo unatumia powder, hapo si unatumia nini? Na je, kama tusipokuwa na mitungi ni kitu gani tunaweza tukatumia kuzima moto? Inawezekana hiyo sehemu ikawa haina zima moto, lakini unaweza ukatumia si blanketi, ukatumia nini. Ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunafundishwa.
Kwa namba ya simu kwa ajili ya kutoa habari kwa jeshi la zimamoto mara tokeapo majanga kuwa ni 114, namba inayopaswa kufahamika na kila mwanajamii. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.